Jamani, jamani, tunamfanyia surprise Mama Samiri. Watu wengi wananiambia Fabi, Mama Samiri, Mama Samiri. Sasa leo tunaenda kwa Mama Samiri. Sasa tunafanyia surprise ya nyingi bwana, nini kama tunaenda kimya kimya. Twende na
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
zima. Ili mbala.
Kumbe ndo nini msemaji?
Ndio nini msemaji?
Wewe kwani sio Muislamu?
Wewe. Jamani, umemuona huyu? Huyu jamani ni mtoto wa Mama Samiri. Sema mrefu, mbona kanishinda hata mimi mrefu.
Afu mweupe.
Eti mimi na Fabi nani mrefu?
Anko,
Ah,
umerudi umejuaje kama ni mimi?
mmelingana.
Hapana, Fabi mrefu kidogo. Unaona?
Wewe?
Fabi mrefu.
Wewe mrefu kidogo.
Mimi na wewe wewe. Mbona unaje mimi mrefu? Anko.
Karibuni jamani.
Salamu aleikum.
Haya, asante.
Mzima. Mtazamaji wa DTV, tumefika kwa Mama Samiri ndani. Na ni muda mrefu sana watu waliniuliza Mama Samiri, Mama Samiri, Mama Samiri. Sasa tumefika kwake hapa. Nilikwambia tuna surprise nyingi, yupo ndani hapo. Kwa hiyo twendeni tukamuone. Mimi na nyie, nadhani watu wengi sana walitamani kuja kumuona Mama Samiri. Tumefika kwake. Hodi. Hodi. Wewe mbona umekuwa mzungu? Salamu aleikum.
Waalaikum salamu.
Mzima.
Mzima.
Umeenda leo kuswali msikitini?
Eh.
Leo ni sikukuu ya nini?
Ya shule.
We, sikukuu ya Idi. Unatembea? Umenunua nguo za shule? Eti za shule za sikukuu? Basi basi baba basi. Hii basi basi. Basi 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 baba. Jamani.
Sikukuu ya nini? Kasema ya shule
Basi basi ya basi. Usilie yangu, usilie sawa eh? Haya basi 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 basi. Haya naenda kukuwekea katuni sawa eh? Usilie mtoto mzuri. Usilie. Chukua simu hii hapa kabisa. Hebu nani mwekee katuni. Mwekee katuni nani aitwa nani? Samiri mwekee. Password yangu ni 2024. Sawa, mwekee katuni. Mama.
Karibuni jamani.
Ngoja kwanza niweke kanzu hii vizuri. Nikae hapa kwanza. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Za siku.
Salama, alhamdulillah.
Tuseme mashallah, tuseme nini?
Mashallah, alhamdulillah.
Za siku ni nyingi. Hata mimi mwenyewe siku kweli sijaja siku nyingi.
Ndio, hujaja kuniona siku nyingi.
Inapita miezi mingapi?
Miezi mwezi wa 12 wa kwanza, yaani mwezi wa kwanza ndo tuliachana mimi na wewe, hatujaonana tena.
Miezi 6 mpaka sasa hivi. Lakini namshukuru Mungu uko salama.
Alhamdulillah.
Hicho ndo kikubwa cha kumshukuru.
Namshukuru Mungu.
Kama uko salama hicho ndo kikubwa sana sana sana. Na mimi bwana, leo ni sikukuu ya Idi. Nikasema hii sikukuu ya Idi nadhani nilikupigia simu. Nikamwambia nitakuja huko tule pamoja. Yani leo na siku nzima leo jamani, sikukuu ya leo nakula kwa Mama Samiri. Kwa ina maana leo pilau, kuku, kila kitu leo tunakula kwa Mama Samiri. Kwa hiyo ina maana pia ni sikukuu ya kuchinja. Sisi kama DTV tukaamua tuweke, tuhamasishe, tuchangie baadhi ya, tukapata mbuzi, tukachinja, pata chinja mbuzi, tukawa nimetoka kutembeza kwa watu, tumeenda Kongo, tumeenda wapi, tumeenda kila sehemu. Kuna watu tumetembeza nyama kwa watu wengi, kwa tukasema ilichobakia nikaenda kwa Mama Samiri na yeye kwenda kumuona. Sasa hapa hii ndo nyama yako iliyobakia hii. Hii bwana ni nyama ya mbuzi, tukasema hii ndo ya mama hii. Ehe, hii ndo yako sasa, hii ndo iliyobakia. Kwa nao utajua mwenye utapika nani mchuzi, utapika nini, we mwenyewe ndo utaamua utapika chochote. Kwa ina maana hii ni yako.
Sana.
Ehe, tukasema mama jamani, na yeye apate mboga ile siku ya kuchinja, na tukichinja sisi ni sasa umechinja mama yetu, si ndio?
Kwa kweli. Ndio, ndio.
Aya, sawa, mwekeni huko mama mboga yake.
Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amina. Za siku nyingi.
Salama alhamdulillah, namshukuru.
Nasumbuliwa. Ayayayaya, Mama Samiri, Mama Samiri kiswe. Weka kule, weka kule anko. Mama Samiri, Mama Samiri. Jamani Fabi tuoneshe Mama Samiri. Haya, Mama Samiri huyu hapa jamani, tumemleta leo, mmemuona, lakini namshukuru Mungu maisha yanasonga vizuri. Maisha mama.
Namshukuru Mungu alhamdulillah, inaendelea vizuri.
Afya yako.
Afya yangu imeimarika kama unavyoniona alhamdulillah, namshukuru Mungu ndio.
Nadhani mara mwisho tulivyoondoka hapa ulikopo hujaanza hata kutembea. Lakini sasa hivi alhamdulillah unatembea.
Alhamdulillah. Najitahidi, yani sio ile kunani sana lakini alhamdulillah.
Lakini kutembea unatembea.
Natembea jamani, natoka naenda mpaka barabarani narudi.
Kule ulipokuwa na kazi zamani ushaendaga kwa kutembea mwenyewe?
Kule nilienda kwenye msiba wa mama yake, mama wawili.
Ah, Kibaha.
Mama yake hapo kwao.
Kwani ulifanya hapo?
Walizikia Kibaha, ila walivyokuja pale mimi nikawafuata kwenda kuwahani.
Kibaha. Ah, nakumbuka kipindi kile ulivyoniambia na mimi hata sijaenda. Nadhani watu wanamkumbuka jamani, mama wawili ni yule mama ambaye alikuwa anakaa na Mama Samiri, naye alifiwa na mamake mzazi, si ndio?
Usikoroge koroge sasa.
Alifiwa na mamake mzazi. Alikuwa anasumbuliwa na nini mamake?
Mama alipata ajali.
Mpata ajali.
Alipata ajali, alikuwa anatoka Sumbawanga. Kwa hiyo akapata ajali, alienda kumwona mjukuu wake. Kaingia hospitali baada ya siku mbili tatu, basi Mwenyezi Mungu akampenda zaidi.
Akafariki. Pole sana, na sisi ulituambia lakini hatukupata nafasi ile ya kusema tunakuja kwenye msiba. Nadhani leo kama tukikaa salama, mida mida jioni jioni tutaenda kumuona, tumsalimie na yeye kidogo. Vipi maendeleo ya watoto wako?
Wanaendelea vizuri alhamdulillah.
Wote.
Wote wawili.
Na mkubwa naye
Wote hawajambo wote.
shuleni?
Anaendelea vizuri.
Alinipigia simu akaniambia amerudia.
Yeye alirudia darasa la 7.
Kwa nini wewe ndo ulimshauri au yeye mwenyewe?
Yeye mwenyewe na mwalimu wake.
Walishauriana akaamua arudi. Lakini kwako alivyokupa hilo wazo ulilionaje?
Na mimi niliona sawa kwa sababu yani darasa la 7 alikuwa hajalisoma vizuri. Yani ule mwaka hakusoma vizuri kabisa. Kwa hiyo akashauriwa na mwalimu, mwalimu mwenyewe naye akaniambia mimi, nikasema basi. Mwenyewe akaridhia akasema sawa.
Akaridhia. Kwa maana hata mwenyewe ulimruhusu. Lakini tangia alivyorudia maendeleo yake unaonaje? Na faida kweli?
Yuko vizuri.
Kuna faida alivyorudi.
Ndiyo.
Malengo yake nini haswa?
Malengo yake aendelee tu kusoma.
Kila alichokuwa ameplani labda akimaliza kusoma awe mtu fulani, unaona
Kuwa dokta. Toka utotoni wanaongea nasema mimi napenda niwe dokta.
anapenda kuwa dokta. Kwa hiyo maana unaamini hilo
Samiri aliniambia kwamba alipata A, ni kweli kwenye mitihani ya moko?
Alipata A. Hata jana sijui juzi kaniambia sijui kuna mtihani alipata mpaka walimu zake wakamnani wakampongeza.
alifaulu.
Alifaulu, kuna mtihani ambao alifanya. Yeye sijui ndo alikuwa sijui mtu wa ngapi? Wa 5.
Basi anajitahidi, ina faida kwa shuleni,
Kwa shuleni au Shule jirani.
shule jirani. Ina maana kwa ile nani yote umekuwa mtu wa tano. Umejitahidi, ni vizuri, si haba kuliko angeendelea na masomo alafu ile ingekuwa si vizuri sana. Na lakini sasa hivi pia cha kumshukuru Mungu, hata hilo wazo Mungu tu amelileta yeye kurudia, hata hivyo alikaa naye mwenyewe amelipokea, ni vizuri sana. Amejitambua, amejielewa, anajua nini nafanya. Lakini naamini cha kubwa kikubwa tunachokiomba, tumwombee Mungu ampe umri mrefu, ampe hiyo elimu, amzidishie Mungu elimu, ampe uvumilivu, basi tu na asome kwa bidii, mradi tu aweze kutimiza malengo yake. Unaweza akaja akamtibia, akanitibia mimi, akatibia mke wangu, akatibia watoto wangu. Yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Maana yeye ndo Mungu ndo anayepanga. Kwa hiyo hatujui kesho yake itakuwaje. Mambo mengine kabisa.
Namshukuru Mungu alhamdulillah, inaendelea vizuri.
Ulivyonyanyuka ulijaribu kufanya hata biashara yote?
Bado.
Bado. Bado uko vizuri.
Bado sijakaa sawa.
Lakini una plan ya kuanza.
Ni ndio. Ndio.
Lakini ni itachukua muda kidogo.
Hapana, sasa hivi naimarika imarika lakini Bado kuna mtu ambaye nilikuwa nimeongea naye, nafikiri mambo yatakuwa sawa tu inshallah.
Masuala ya biashara. Sawa, kuna shida heri, hilo ndo jambo ambalo tunaliona sisi kwetu zuri. Watu wengi sana waliniuliza, nikaambia Mama Samiri sasa hivi ananyanyuka, si Mama Samiri unayemuona yeye alikuwa anabebwa tunaenda naye tunampeleka hospitalini. Sasa hivi ni mtu ambaye yeye ananyanyuka mwenyewe, anaenda kitu chote kikubwa. Kweli hakuna kinachoshindikana kwenye haya maisha. Ni imani yako sana ndio imekuponya.
Imani sana sana imani, unapomtegemea Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana. Nilipata dawa nzuri kwa kweli, zile dawa za Marekani.
Nani?
Kwa kweli nimetumia ndani ya hii miezi 6 mpaka sasa hivi bado nazitumia alhamdulillah.
Siko vizuri.
Kinachobaki tu ni hapa kwenye miguu kwa chini na kwenye nyayo.
Ndio huko ndo ana nini?
Ndo bado kama nasikia, lakini yani kote niko vizuri.
Uko vizuri. Haya bwana. Jamani.
Semani, kuna siku moja kwenye interview ya mwisho kuna mtu aliniuliza, unasema mbona na hema hema sana, na shida gani? Na alafu na leo pia bado nakusikia na ile
Kuna hema. Nini eti?
Hiyo nilikutwa na tatizo la moyo lakini naendelea kupata matibabu.
Dawa zake unakunywa? Za moyo.
Ndio hizo hizo za Marekani bado natumia.
Kwani hizi dawa zina mfumo, ukinywa ni mfumo zinabeba mfumo wote?
Naendelea vizuri. Hata wiki iliyopita nilienda kwenye check up. Wakaniambia naendelea vizuri.
Masuala ya moyo nini?
Mambo ya pressure na nini
Pressure ipo sawa sasa hivi.
imekaa sawa.
Ipo normal kabisa.
Shogangu unapika nini?
Napika kuku.
Mama, mbona huyu mwambiagi ajifunike jamani nywele?
Namwambia sana.
Huwa najifunika.
Wewe unapenda kula mzungu huyo.
Hapana, huwa
Kisa kashajiona mrembo.
Kula mzungu.
hapana.
Wewe unajifunika nani sawa?
Wewe mama kapiga mijuba hiyo.
Sawa.
Wewe
Mama unaona akapiga mijiba na wewe unajifunika funika nani nywele kidogo. Mwanamke wa Kiislamu hataki kuonekana nywele. Umeniambia? Haya, unapika nini?
hata kuleta barua mimi. Fabi, mimi sikuletei barua kwa huyu.
Eh?
Unajua kama nataka nioe hapa au hujui? Nitaleta barua hapa, nitapunguza mahali.
Umesahau? Mama tunapunguza mahali.
Unapika nini?
Napika kuku, pilau.
Nani? Leo hakuna pa kuondoka. Jamani, leo ndo tuna testi mwanamke anajua kupika au ndo nini? Tusije tukauziwa mbuzi kwenye gunia. Samiri, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mzima na masiku.
Mzima? Si salama.
Uko poa kabisa.
Ndio.
Hongera kwanza.
Asante.
Hongera kwa maamuzi ambayo umechukua. Naamini atakuwa ni mazuri sana kwako. Lakini masomo yako unaonaje?
Vizuri.
Mazuri.
Ndio.
Yanaenda.
Ndio.
Tutegemee nini?
Ufaulu mzuri.
Faulu nzuri.
Ndio.
Kwa sasa hivi tutapiga 5 na 6 huko, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na malengo yako nini mbeleni?
Kwa dokta.
Kwani unapenda sana udokta?
Ili niwasaidie watu.
Maana ni mambo ataingia huko mdogo.
Ili nisaidie watu.
Kusaidia watu Basi inshallah.
Mm.
Kikubwa pia uombe uzidishe sana ibada, kwa sababu ibada ndo kila kitu kikubwa sana. Muombe Mungu akutimizie, kwa sababu unalolipanga wewe na wanadamu pia wanakupangia mengine. Unaelewa? Kwa ukizidisha ibada Mungu atakusaidia pia atakunyoshea. Kwa maana kile ambacho unakipanga unaweka nia. Mungu mimi nahitaji niwe mtu fulani, niwekee nia, mimi najua siwezi bila wewe. Kwa maana Mungu anakusimamia, unaenda kwenye nia yako. Mwache tu anayepiga, sawa? We angalia na endelea nani na katuni kuangalia. Sawa?
Ndio.
Kwa kikubwa ndo hicho. Leo tumekuja kuwaona, nashukuru Mungu mko wazima na salama. Ulienda kule?
Ndio.
Kule tulipoendaga kule kwenye kiwanja ulienda?
Ah, bado.
Ulienda?
Eh.
Huwa unapitia pitia, sawa? Unapitia kwa sababu unajua mambo ni mengi Dar es Salaam, watu wengi wajanja. Unapitia unaangalia angalia, sawa?
Sawa.
Mpe kaka akutolee. Sawa? Haya. Mama Samiri, hebu tuoneshe. Tunataka usimame watu wakuone unavyotembea jamani. He? Hebu simama hapo kwanza watu wakuone unavyotembea jamani mama. Utanisamee leo, lazima niwathibitishie watu unavyotembea. Kwani ukisimama unasikia maumivu?
Yaani huku chini
Kwenye unyayo?
kwenye nyayo ndo sio sana, lakini naendelea vizuri.
Yaani sio sana ile kwenye unyayo. Sio kama ile zamani. Lakini namshukuru Mungu, unajua kuna wakati ulikuwa hata ukitembea watu wanakushika hata mkono, lakini sasa hivi unatembea mwenyewe. Usiende mbali sana. Nataka tu uoneshe watu jinsi gani unavyotembea.
Tembea alhamdulillah.
Hicho kweli Mungu mkubwa. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Ni kumtegemea tu Mungu. Mtazamaji wa DTV, nadhani tumeongea na Mama Samiri hapa, tumeongea na watoto wake wote, na Mama Samiri yuko hapa. Ngoja nimwambie neno lake la mwisho ni nini hasa analosema kupitia wana wa DTV. Mama, neno lako la mwisho ni nini hasa kwa watu wote wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Mimi ni washukuru tu ambao wanatazama DTV. Kwa kweli nashukuru kwa wale wote ambao walinisaidia toka mwanzo nilivyokuwa. Kwa kweli nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu atawalipa. Misaada yenu nimeiona. Walionilipia nyumba wamenilipia mpaka leo bado nipo hapa alhamdulillah. Hospitali nilienda, kuna ambao walijitolea kuninunulia dawa mpaka leo bado zinanunuliwa alhamdulillah. Namshukuru Mungu. Kwa kweli nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu atawalipa. Nimepata kiwanja, nafikiri mlikiona, na hivi kipo kwenye prosesi za ujenzi. Kwa kweli namshukuru Mungu. Nawashukuru na wale wote waliojitolea kunisaidia. Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah. Nashukuru sana na mimi naendelea vizuri. Wale ambao wanaendelea kusaidia watu waendelee, kwa sababu wenye hitaji ni wengi sana, wagonjwa ni wengi. Mwenyezi Mungu atawalipa.
Amina. Haya, Mwenyezi Mungu atawalipa sana watu wote ambao mliko muungana na mama yetu hapa kumsaidia. Nadhani tumetoka naye mbali sana na mliona jitihada zetu, na sisi tulijitahidi vile ambavyo tuwezavyo tuweza kumsaidia mama yetu. Mungu awabariki sana, bariki sana. Na sisi pia ametusaidia sana, mambo mengi sana ametusaidia mama yetu, wengine ni asili yetu, sio wenyewe tunajua, lakini Mungu ambariki, amweke. Tunachokuomba kwa Mwenyezi Mungu, Mungu azidi kumweka, azidi kumpa maisha marefu, kwa sababu kila siku naye pia ni mtu wa kutuombea na anatufuatilia kila siku kwenye kazi zetu, lakini Mungu ambariki sana. Nena kupitia DTV, naitwa Fabian Kisaka. Until next time.